Yes, mambo ni aje na kwaje, karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course, leo ni siku ya Jumatano na leo ndo ile siku yetu ile ya kupiga mastori mengi kuhusiana na mambo ya kiburudani na nini, kuhusiana na wasanii wetu wa Bongo Flava. Of course, sisi tumeamua kuwapa airtime, kuwapa muda, kuwapa nafasi ya kuwajadili wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava. Leo kwenye Recap na Mando tuna story kama tatu nne hivi tunataka tuzijadili, kiunaga ubaga, unasema Waswahili. Kiunaga ubaga, yani kiundani kidogo, tupeane mastori. Just tupige story. Unajua ni rahisi sana mkiwa mtaani mnapiga story nini, mnabishana, lakini mimi sasa nabishana na nyie mtandaoni. Yaani mimi niko hapa nabishana na nyie, na nyie tueni mada yenu, tueni maneno yenu, tuzungumze vitu vya kimziki bwana. Tuwasupport wanetu ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya kupush huu muziki wa Bongo Flava. Of course leo tuanze na King Kiba, Mfalme Alikiba. Of course ana miezi miwili tangu achie Mahaba. Yes, ngoma ambayo inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Yaani ukinitajia kwa mwaka huu hit song ni Mahaba ya Alikiba. Mahaba ya Alikiba ni ngoma ambayo imefanya poa sana katika kila kona. Ni wimbo ambao kila mmoja anaweza kuusikiliza. Ni wimbo ambao hujachagua yani level, umri, unajua age, kila mtu anaweza kusikiliza kwa sababu ni kitu ambacho kitamgusa kila mmoja. Sasa jana ametease teaser ya wimbo wa On Fire. Wimbo ambao Alikiba amesema ni wimbo wake mpya, ndo anauachia na anauachia leo majira ya saa 8 mchana. Alikiba ni msanii ambaye wanaweza wakaja wasanii wengi wakavuma wakapotea, lakini mwamba yeye yuko pale pale, hataki namba moja kwamba nyie mna bato, mimi namba moja, mimi namba moja. Na okay, mimi nawaangalieni tu, muda wenu utafika, mtavurugana namba moja, namba ngapi, namba ngapi, namba ngapi, ile mwisho wa siku mtakuja kumkuta Alikiba yuko katulia pale pale. Mzee wangu Alikiba yuko kwa muda mrefu sana kwenye hii game. Yaani ukitaja wasanii ambao walikuwa wana hit na Alikiba, akina MB Dogg, akina Malo, akina Zedianto, akina Belle 9, hawa wamekuja wamemkuta Alikiba yupo. Alikiba alikuwa na hit na akina Mr Blue. Wameenda wasanii wengi ambao nimekutajia mfano, wamehit naye, wamefanya ngoma kali, wamefanya ngoma kali naye, lakini wana kwenye mziki kama nilivyosema kwamba kuna kudrop, kuna kushuka kimziki. Wamedrop, wameshuka, wengine wamepotea kwenye mziki, lakini mwamba wanakuja vijana wapya kwenye mziki. Inakuja generation inapita, inakuja generation inapita, inakuja generation inapita, lakini still Alikiba bado yuko pale, ana compete, yani watu wanamcompete na wasanii ambao bado wanafanya vizuri. Mimi nimependa sana formula ya ufanyaji show wa Alikiba. Mara ya mwisho lini umemwona Alikiba anafanya show da? Yaani show yake. Achana na kualikwa labda kama juzi kaenda kwa Marioo, na maanisha show official. Hiki kinafanyika kwa wasanii wako. Mfano nitolee mfano, juzi tumeona Davido anafanya show pale Lagos, Nigeria. Lakini mara ya mwisho kumuona Davido anafanya show Nigeria ilikuwa ni lini? Lini umemwona Wizkid anafanya show Lagos? Lini umemwona Burna Boy anafanya show Lagos? Yaani wanakuwa wanapotea wafanye show, watu wanawamiss, wakija kufanya show na kwa babu kubwa sana. Alikiba mara ya mwisho kumuona amefanya show yake Dar es Salaam. Show yake Dar es Salaam 2018. Hii ilikuwa ni funga mwaka na Alikiba. Hii ndio ilikuwa official show ya Alikiba. Alikiba ameachia album yake ya The Only One King. Ameizindua tu, hajaifanyia hata show yoyote kama wasanii wanavyofanya. Akiachia album atafanya show. Ilikuwa ni uzinduzi tu. Lakini show kama show, Alikiba alifanya show Next Door 2018, hajawahi kufanya show mpaka anaenda kufanya show tarehe 20 tena ambaye anaenda kufanya na Ayra Starr. Unaona? Sasa hicho ni kitu ambacho watu wanakuwa na misi sana msanii, sio kuonekana kwenye jukwaa kila muda yani. Kwa mimi naamini Alikiba ni role model wa vijana wengi sana ambao wanatakiwa wajifunze muziki, namna ya kustay kwenye muziki. Nahisi scandals, kiki ni vitu vya msingi sana, ni vitu vizuri sana kwenye muziki, kibiashara na nini. Lakini sijajua Alikiba amewini wapi kwa sababu hafanyi scandal, au huenda kuwepo kwake kwenye mziki muda mrefu labda kwa sababu hafanyi kiki. Au wewe unasemaje? Sijai kuona Alikiba anafanya kiki. Kwa hiyo ni msanii ambaye ana uwezo wa kubadilika katika kila generation. Vijana wanataka nini?
Wakati husika, na yeye anaenda na ule muda na anatoa ngoma inafanya vizuri kwa huo muda, licha ya kuwa ameshakuwa ni legend na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo ni moja ya wasanii ambao mimi naamini wataendelea kuwepo na tutaendelea kuwaona kwenye huu muziki wa Bongo Flava muda mrefu sana, labda yeye aamue, kwa sababu namna ya uandishi wa mashairi ya Alikiba, namna ya uandishi wa muziki wa Alikiba ni wa tofauti sana. Hapelekwi na upepo. Never. Na unajua vitu vingi ambavyo vinawapoteza watu ni kwa sababu watu wanapenda kwenda na trending. Kitu kikitoka nataka kwenda nacho. Kile kitu kikiisha utaenda na kitu gani? Yeye amestiki kwenye formula yake, amestiki kwenye njia yake, hataki kwenda na upepo. Hataki. Anaweza akatoa kionjo tu ngoma ya kubeng ya kuruka na nini, lakini hataki kwenda na upepo. Sasa ogope hicho kitu sana. Mtu hataki kwenda na trending, lakini anatoa mziki unaenda. Man, angalia ngoma ambazo anaendelea kuzitoa. Katoa Mahaba inafanya vizuri sana. Alitoa album ya Only One King ambayo imefanya vizuri, imetoa hit song mengi kama Utu. Utu ni ngoma ambayo imeenda sana. Licha ya kuandikiwa, licha ya watu kusema iliandikwa au ilisaidiwa kuandikwa na mtu fulani. Huyo mtu angekusaidia kuandika usingefika hapo, lakini the way mtu atakavyoitengeneza yeye kwa ufundi wake, mtu mwingine ataandika, lakini melodies na nini atakavyoiunda yeye na kuwa hit song ni kitu kingine. Hiyo ni ya kwanza. Lakini akaja kutoa ngoma nyingine ambayo ni Mahaba na inaendelea kufanya vizuri sasa hivi. Mzee, hivyo ni vitu ambavyo vya kuogopa. Wasanii wengi wamezoea wakitoa ngoma zinafanya vizuri kama hit song, huwaga wanafanya remix kuendelea kuizalisha ili endelee kuzungumzika kuzungumzika, asiishi kwenye midomo ya watu. Kitu pekee ambacho mimi huwaga na ki-appreciate sana kutoka kwa Alikiba, atatoa ngoma itakuwa hit song, hauwezi kuona remix. Mara ya mwisho kuona remix kutoka kwa Alikiba ilikuwa ni Aje. Aje alifanya remix na MI yule kutoka Nigeria. Alifanya ile remix ya Aje. Last, wewe unajua Aje imetoka mwaka gani? Unajua mwaka uliotoka Aje? Alafu nitajie remix ya Alikiba kwenye ngoma yake ambayo imefanya vizuri. Aje ni hit song mpaka sasa hivi na hit mzee wangu. Ikipigwa popote lazima usisimke, yani ile Aje. Lakini hiyo ndo ngoma pekee ambayo Alikiba alifanyia remix. Sasa labda wewe nikuulize, lini utakuja kusikia Alikiba kadrop kapotea kwenye muziki kwa style hii? Kwa mimi ndo maana nimesema kuna haja ya vijana wengi kujifunza ni namna gani ya kufanya muziki, kustay kwenye game kwa muda mrefu namna hii. Yuko top. Unajua kuna msanii ana stay, atatoa anatoa ngoma pap, anatulia, anafanya mambo yake. Yani kwa asilimia kubwa ukiangalia Alikiba anategemea muziki kwenye life yake. Vitu vingine hatuvijui kama kilimo, amesema kwa kilimo na nini. Lakini kwa asilimia kubwa maisha, unajua watu wengine wanafanya biashara alafu anafanya muziki. Mwingine sio anafanya kitu gani kwa sababu anajua muda wangu ushaisha alafu anafanya muziki. Kwa muziki amebaki anafanya tu kwa sababu yeye alikuwa ni msanii mkubwa. Angalia kina Professor Jay ameshakwenda kuwa wabunge, akina Sugu ashakuwa wabunge, lakini anafanya muziki tu, unaelewa vizuri. Lakini Alikiba hajawahi kuondoka kwenye muziki, hajawahi. Anafanya muziki, maisha yake asilimia kubwa anategemea muziki. Unaelewa vizuri? Na still anauamini muziki. Huyo mtu sio wa kitoto mzee wangu, sio mtu poa. Kwa hiyo sharo sana kwa Alikiba, sharo sana mfalme King Kiba. Mimi nahisi una vitu vingi sana vya kuendelea kuprove kwa madogo wengi sana, wakijifunze namna ya kustay kwenye muziki, namna ya kukaa kwenye muziki muda mrefu, utafanya nini? You understand? Unabadilika kwa kila generation itakayokuja. Hicho ni kitu cha kuogopa sana. Sasa hivi vijana wa sasa hivi wanataka nini? Vijana wa sasa hivi wanataka aina fulani ya muziki. Unanielewa? Yaani kuna muziki fulani unahitajika kwa generation ya sasa hivi. Vijana ndo wanautaka. Lakini wewe una uwezo wa kuhandle hiyo hali. Vijana wanataka muziki gani? Mimi nawawekea hiki hapa. Na vijana wakajaa vile vile. Bwana, ilikuja kipindi cha mapiano watu wakasema sasa hivi bila mapiano huwezi kufanya muziki, hufanyi chochote. Sijawahi kuona Alikiba akatoa ngoma ya mapiano, lakini still vijana walipenda muziki wake. Alikiba anaimba muziki wa mahaba bwana. Naelewa mahaba bwana. Vijana wangu, kuna mtu hapendi mahaba bwana. Mahaba ni vitu ambavyo vinaishi kwenye mioyo, kwenye maisha. Maisha ni mapenzi, maisha ni mahaba. Lakini mwamba amesha stiki kwenye aina yake ya muziki, hataki kutolewa kwenye njia kuu. Yeye ana aina yake ya muziki. Fanyeni mama piano, fanyeni sui kwaito, fanyeni sui nini, fanyeni nini. Mimi niko hapa. Na stili vijana wanaupenda muziki wao. Ogopa msanii anabadilika kila generation. Wanakuja wasanii fulani wanaisha, ye yupo. Wanakuja aina fulani ya generation ya wasanii wanaenda, ye yupo. Wanakuja aina fulani ya generation ya wasanii inaisha, yupo. Bwana we.
Shout sana kwa Alikiba, itabidi tupe siri ni namna gani unafanya kuweza kustiki kwenye mziki muda mrefu hivyo mzee wangu. Jana Paula alijaribu kutoa ya moyoni. Unajua Paula yuko kwenye mahusiano na Marioo, na watu wengi walienda mbali wakasema Paula na Marioo wapo kwenye kiki. Unajua zile kwa ajili ya Marioo anakuja kufanya ile tukio ambalo alifanya juzi kwa ajili ya kupromote album, si kwa ajili ya kupromote nini, wakasema ni kiki ni nini. Au si Marioo amemlipa Kajala ili afanye kiki na Paula na vitu kama hivyo, lakini Marioo akasema mimi nipo kwenye mahusiano na Paula, na Paula akasema niko kwenye mahusiano na Marioo. Juzi kwenye tukio lake sidhani kama kuna watu wanafanya kiki waanze kupigana mabusu vile. Sidhani. Hata kama ingekuwa ni mzazi labda useme mwanangu anafanya kiki alafu wako kwenye stage na mtu ambaye anafanya naye kiki waanze kupigana mabusu na nini, mapenzi kabisa, mambo ya kimahaba na vitu kama hivyo. Unajua, ngoja niongee kitu kimoja. Paula yani ameshakuwa mtu mzima yani. Mtu mzima. Unajua sisi wa Tanzania bana, sijui tumejijengea nini. Unajua kwa mfano nitolee mfano wazungu. Mzungu anajisikia raha sana akimuona mwanae aidha wa kiume au wa kike yupo kwenye relationship. Sidhani kama ni wazungu, na hisi hata bongo wapo watu ambao wameendelea. Mtoto amebalee, ameshakuwa mtu mzima. Mzazi anajisikia faraja sana kusikia mwanae yupo kwenye mahusiano. Ni aibu sana. Aibu sana ukasikia mwanae hata hana hata mtu. Yaani mwanao ni mtu mzima lakini hana hata mtu anayempenda. Wewe kama mzazi utajisikiaje? Kwa hiyo mimi niseme engo moja. Sisi sijui unajua kila mtu ana namna ya makuzi ya mtoto wake. Hatuwezi kuwa kwenye njia moja namna ya kulea mtoto. Wengine wanaletwa wanakuwa kama fundisho kwako wewe. Basi fanya Paula amekuwa fundisho kwako, wewe umetafuta njia nzuri ya kumlea mwanao. Unanielewa? Baada ya Paula kuonekana yuko na Marioo, watu wakaanza kusema malaya, malaya na nini. Sasa mnataka mtu aishi vipi jamani? Afanyeje? Abaki tu single maisha yote? Mbona wewe haupo single? Wewe mbona haupo single muda wote? Au unataka kumchagulia mwanaume wa kuishi naye? Unajua mpaka anaamua kuandika, ngoja nikusomee alichoandika Paula. Ifike mahala muheshimu maisha ya mtu binafsi. Nina haki ya kuwa na mtu ninayempenda kama watoto zenu, ndugu zenu na nyinyi wenyewe. Unajua hakuna kitu kinauma kwenye maisha kama mahusiano, mzee wangu. Yaani uko kwenye mtu wako unampenda, imagine huyo mtu ambaye unampenda wewe, alafu watu wanakukataza uwe naye, wewe utajisikiaje? Au watu wanakuponda na vitu kama hivyo. Mnavyofanya tofauti yetu, ninyi mnafanya gizani, mimi nimewaonyesha. Unaona eh? Wengi ni mama zangu. Mnaongea kwa hasira vitu ambavyo si vya ukweli. Natumia lugha nyepesi sana, achaneni na maisha yangu. Nilimpenda wa kwanza nikawatambulisha, tukaachana. Mlikuwa mnatakaje? Nisideti tena au ni deti kisirisiri? Pambaneni na maisha ya watoto wenu, achaneni na maisha yangu. Mlikuwa mnataka mnione sina furaha, kila siku nalia kwa sababu nimeachana na mtu. Sorry to disappoint you. Mungu hawezi kuwasikiliza ninyi kila siku kwa kuniombea mabaya. Nina furaha na amani na ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na huyu niliye naye sasa. Mniache niishi kwa amani, mnitoe kwenye midomo yenu hata nikiharibika au nikiharibikiwa. Nyie inawahusu nini? Kwa sababu hakuna hata mmoja anayenisaidia mpaka hapa nilipo. Achaneni na mimi, focus na maisha yenu. Maisha yangu yatawasumbua, hakuna cha maana mtakachokipata kwa kuniongelea mimi vibaya. Hiyo ni kauli ya Paula. Mimi naona kabisa yuko sahihi kabisa. Yuko sahihi. Yuko sahihi kabisa kwa sababu ni mtu mzima Paula. Sasa mnatakaje jamani? Au okay, labda afanye siri siri asionyeshe. Lakini ni star. Star huwezi kufanya kitu kawa siri. Utafanya kitu watu watakionyesha tu. Unanielewa? Utafanya kitu watu watakuja kuonyesha tu kwamba hey, hey, unanielewa? She's a star. Yaani ukiwa star, yani huwezi kuepukana na hivi vitu vya kuzungumziwa. Ye yupo sahihi na sijai kuona Paula akaongea kitu kama hivi. Lakini mpaka amefikia stage ameongea hivi, inawezekana kuna namna imemuumba. Yuko na Marioo. Yuko kwenye mahusiano na Marioo. Hata kuna ubaya gani jamani?
Mwacheni mtu aishi maisha yake. Mimi siwezi kuongea sana kuhusiana na hili mambo ya Paula. Mimi naamini Watanzania tubadilike, tuone kwamba mtu akiwa kwenye mahusiano tumheshimu. Na watoto wa kiume watu hawataki Marioo na mpenzi au mnataka kuwa nini? Kwa sababu kama utakuwa kwenye mahusiano watu watakupiga. Bwana hana mwanamke watakuwa hivi, bwana hana mwanaume atakuwa hivi. No. Mtu ameshaamua kuwa kwenye mwanamke jamani. Ameshakuwa kwenye mahusiano, yuko na mwanamke wake. Sasa mnataka afanye nini? Harmonize bwana alisema anashoot video mbili Miami. Si yuko Marekani bwana? Harmonize yuko Marekani kwa ajili ya tour yake ya Single Again tour, na anaendelea kufanya show vizuri kabisa. Shout sana kwa Harmonize. Yaani mimi kitu ambacho napendaga kwa Harmonize, mzee waga ni mzee wa kujaribu. Yaani ni mzee ambaye waga ni mzee wa kulazimisha. Yaani kitaka kitu fulani. Yaani ni mtu ambaye huwa anathubutu. Mwaka jana I think alienda kwenye show Marekani. Watu wakaanza kushoot zile clips, watu wako kwenye show sijui nane, sijui nani. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Ukiwa unafanya kitu fulani ndio unaanza, utapata watu wachache tu. Lakini the way unavyoendelea kukomaa na kuthubutu, watu watazidi kuongezeka kwa sababu utaendelea kufahamika. Alithubutu mwaka jana, watu wakamcheka sana, lakini mwaka huu tena amethubutu. Hiki anachokitengeneza baada ya miaka 5, 6, 7 mtakuja kumuelewa Harmonize alikuwa anafanya nini. Yaani anafanya kitu, nyie endeleeni kucheka, lakini mimi naendelea kutengeneza gang yangu, naendelea kutengeneza watu wangu, naendelea kutengeneza fan base yangu Marekani. Baada ya miaka kadhaa atakuwa ni jambo kubwa sana. Kingine ambacho sio cha kusahau kuhusu Harmonize, Harmonize amekuwa msanii wa kwanza Tanzania kuthubutu kuimba nyimbo zake kwa Kiingereza. Wasanii wengi wataimba kwa Kiingereza, anachanganya slangs zile, anachanganya Kiswahili na Kiingereza na nini, lakini ataimba ngoma moja, ngoma ijayo anaacha. Lakini angalia Harmonize ameamua kustiki na kuimba Kiingereza, kitu ambacho kitamsaidia yeye kwenye kimataifa. Anapoenda kufanya show Marekani, watu watakuwa wanaimba. Kwa mfano akisikika, kwa mfano juzi nimeona, kwa mfano ameposti amesema Davido amemwambia kwamba Single Again ni ngoma ambayo anaisikiliza yeye na mke wake. Na tumeona Don Jazzy pia ameweka. Na tumeona Skales amefanyia kama remix fulani hivi Single Again. Kwa sababu kitu anachoimba mtu yeyote anaweza akasikia ambaye hajui Kiswahili. Mtu anayejua Kiingereza, Marekani, mataifa makubwa wanazungumza Kiingereza, si ndio? Ana uwezo wa kusikia kinachoimba. Unajua kulikuwa na namna huenda mziki wetu hausikiki sana kwa sababu tunaimba Kiswahili. Yes, ni kweli. Mpaka utoe ngoma kubwa sana ambayo watu wataelewa melodi yake ndio waipende. Kwa mfano Tetema ilipendwa kwa sababu ilikuwa ni ngoma kubwa. Unanielewa vizuri? Lakini vuta picha ile Tetema ingekuwa imeimbwa Kiingereza. Wasanii wakubwa ambao walikuwa wanapenda melodi yake Tetema, na, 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 unaelewa vizuri? Angekuwa anajua lugha inaimbwa nini, huenda hata wao wangekuwa wanaimba. Unaona kama Maluma alipenda melody ya Tetema, ndio maana akakubali kufanyia remix. Wasanii wengi walikubali sana, lakini huenda hawajui kinachoimbwa ndani. Lakini angalia kama ngoma ya Single Again imekuwa hit song worldwide, ameimba Kiingereza, wangapi ambao wanaelewa Harmonize anachoimba? Unaelewa? Kwa sababu kila anachoimba unakisikia. Kwa hiyo hiki uthubutu wake huu wa kuimba Kiingereza, mimi kwanza naamini huu ndo msanii wa kwanza Tanzania kuthubutu kuimba nyimbo zake 3 4 3 4 kwa Kiingereza. Na mimi naamini anaendelea, ameshaamua kuendelea na kuimba Kiingereza. Ndio maana amekuja ngoma ya Zanzibar pia kaimba Kiingereza. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ni uthubutu ambao Harmonize ameamua kutoa, kuamua yeye kutengeneza aina yake ya muziki. Yaani utazungumza wasanii wengi wanafanya vizuri. Ukija kwa Harmonize utasema Harmonize ndo msanii ambaye anaimba nyimbo zake kwa Kiingereza. Hicho ni kitu cha kutofauti sana kwa sababu ameamua kudhibiti hata kama haimbi Kiingereza vizuri, kile cha pure English, lakini the way anavyoendelea, anaendelea kuimarika, anaendelea kuwa mgumu. Unaelewa vizuri? Na leo nimeona amepost my first time to invest, my first time investing over 150K USD into music video. Yaani kwamba hii ni mara yangu ya kwanza kuwekeza dola 150 au dola 150,000 kwenye muziki. Dola 150,000 ni sawa sawa karibia milioni 400. Dola 150,000 karibia milioni 400 na za Kitanzania. Karibia milioni 400. Karibia ina maana milioni 300 na kitu kwenye video. Kama nilivyokuambia ni mara yake ya kwanza kuwekeza hii hela milioni 400 kwenye video. Unaelewa? Unashoot Marekani, Marekani ni expensive. Hata ukaenda kutafuta director na shoot naye, wale washatengeneza level yao, washatengeneza level ya maisha. Usipokuwa na kiasi fulani huwezi kufanya muziki, huwezi kufanya kitu.
Sasa ukitafuta madirector wakubwa pia Marekani, ingawa hajamweka na shoot na director gani, lakini utajua tu akiweka na shoot na director gani, wale washatengeneza level. Kwa level ya Harmonize kwa Tanzania na East Africa, ni lazima akifika Marekani atafute director ambaye ni mkubwa pia kushoot naye video, ambaye inaendana na quality ya Marekani na vitu kama hivyo. Kwa amesema ameinvest karibia milioni 400 kwenye kushoot video, ni kitu ambacho pia ni uthubutu. Ni uthubutu kwenda kushoot video kwa kiasi hicho kwenye taifa kama Marekani. Okay. Kingine ambacho nilikuwa nataka kugusia, unajua kuna album ya DJ7 ya Let Love Lead. Huyu ni DJ wa Harmonize. Na mimi nilichogundua kuhusiana na DJ7, DJ7 ameamua kuwa msanii kama vile DJ Khaled. Ma DJ wengi wamekuja kina Romy Jons walikuwa wanafanya hivyo, wanatoa ngoma, lakini naona kama wameanza kufifia. Na hisi hiki DJ7 amekikomalia. Ametoa ngoma nyingi sana ambazo zimefanya vizuri akiwa kama DJ. Unaelewa? Ametoa ngoma ya Yes Say Yes ambaye yuko na amemshirikisha Harmonize, inafanya ambao Harmonize pia alikuja kuzungumza kumbe kuna sauti za kike ambaye Esma Platinum ameziingiza. Sasa imagine, mimi nataka kuangalia kwenye engo ya Harmonize anavyotoa support kwa DJ7. Unajua DJ7 hayupo under Konde Gang, hajasainiwa Konde Gang. Yeye ni official DJ wa Harmonize, sio amesainiwa Konde Gang. Anafanya kazi tu na Harmonize. Lakini Harmonize ameamua kumsupport kama DJ wake. Unaelewa vizuri? Na ametoa kolabo nyingi sana ambayo Harmonize waga anamfanyia, na mimi na uhakika hata video ambazo anazifanya DJ7 kuna asilimia ya hela ambazo Harmonize anatoa. Anampa, anamfanyia, anafanya video zake. Kwa hiyo album ya Let Live Lady ambayo ni ya DJ7 inafanya poa sana, na moja ya ngoma ambayo imebeba album hii inafanya vizuri ni hii ambayo yuko na Harmonize, lakini pia yuko na Dayo ambaye nimeona inafanya vizuri sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa akitoa support kwa vijana wake 100% kabisa. Na hii album ya Let Love Lead ya DJ7 inaendelea kufanya poa. Ni mpya sasa hivi inafanya poa, na Harmonize ameamua kuwepo kwenye ile album na amefanya poa sana kwenye album na ameamua kumsupport na album imefanya vizuri sana. Shout out sana kwa Harmonize, shout out sana kwa DJ7 kwa sababu wewe pia huenda umekuwa ni mtu ambaye una heshima au unamheshimu bosi wako ambao ni Harmonize, na umeona yeye hakati tamaa pia kukupa support kwenye kazi zako ambazo unazifanya. Mfano unafanya album, mfano album, lakini amekusupport mpaka kutoa album. Mimi naamini kuna wasanii wengi sana ambao umewashirikisha ambao na uhakika kabisa Harmonize ametia nguvu kwenye kuunganisha na hawa wasanii. Kuna wasanii ambao wapo kwenye album ya DJ7. Mfano Ibra yupo kwenye album, Harmonize kama nilivyosema yupo kwenye album, Lony Music yupo hapa, J Will, Mr Blue, akina Country Wiz wapo kwenye album, eh? Afina, Space Diana, Mount Elika yule ambaye amefanyaga ngoma na Alikiba, yupo Singer, yupo Bruce Melody, you understand eh? Kwa ukiangalia ni J Wills unahisi yuko mara mbili, alafu kuna Jovie yuko pia, kuna Pima Wenge, kuna Scales, unaelewa vizuri, ambao wapo kwenye album hii ya DJ7, kuna Dayo, you understand, kuna Louis. Kwa hiyo kuna wasanii ambao kuna Meja Kunta, Dulla Makabila. Anyway, tuishie hapo. Kwa hiyo kuna Jose Chameleone namuona hapa. Kwa hiyo kuna namna ambayo mimi naamini Harmonize ametia nguvu kwa ajili ya kumsupport nani? DJ7 ambao ni DJ wake.